Neno la Mungu linasema katika Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, mstari wa moyo unaosema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Shule hii haifundishi tu mradi elimu, sio bora elimu, lakini ni elimu bora, na sio kutoa elimu tu, kutoa malezi pia, ambao mkuu wa shule hii na mkurugenzi wanafahamu. Taasisi zetu za kidini zinajikita kuumba watu kwa ujumla wake, sio kutoa elimu mradi elimu, lakini kuumba watu ambao watakuwa na matokeo mazuri ya tabia na uadilifu katika nchi yetu. Hatuwezi kuanzia kuwafunda watu wakati wamepata kazi. Hivyo shule hii inawatengeneza watu kuanzia wakiwa wadogo, na ninashukuru sana kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakili, una walimu wazuri hapa na watakutengenezea watu ambao itakuwa ni future ya Simiyu baadaye. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kufika, na sisi tunajivunia ofisi yako kwa msaada mkubwa ambao ulisukuma kuiendeleza shule hii hata kuisajili. Historia hiyo ofisi yako inafahamu vizuri. Kwa hiyo naomba tuseme kwamba katika kanisa letu, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, tumejikita kusaidia jamii katika namba moja, kuhubiri Injili na kutoa maluilui mengi na issues mbalimbali za kijamii kupitia watu kupondeka na kutubu dhambi zao na kueneza upendo katika jamii. Jambo hili lina historia kubwa sana, miaka mingi, na mpaka sasa tunafanikiwa sana. Nafahamu Bariadi ilikuwa na issues za kuua vikongwe wenye macho mekundu, na sasa hatusikii tena kwa sababu tumepanda makanisa na elimu katika vijiji. Kuna issues za kuua maalbino na yenyewe karibu tumeshaiaga, na wewe ni shahidi, tulikuja hapa tukasakata kabumbu na wale wa wenzetu wanajiita nani wa tiba mbadala, na tuliweza kufanya semina nyingi za kutosha katika mkoa wako mheshimiwa, mpaka tukajenga urafiki na jambo hili la kuua maalbino sasa itakuwa historia katika Simiyu. Ni mkono wako na kutukaribisha sisi kama watoa elimu na watoa ushauri wa kiroho kufikia malengo haya. Yapo mambo mengi ambayo ninaweza nikayasema. Nafikiri mkoa wako kama hauongozi, nafikiri wilaya itakuwa inaongoza katika mambo yanayohusu na ndoa za mapema. Ndoa za mapema mtakuwa mnaongoza, nafikiri pia mnaongoza kwa kuzaa watoto wengi. Kwa hiyo shule tutawekeza sana. Kwa hiyo ninaomba tuendelee kuwa na ushirikiano ule ule, kwa sababu watoto hawa wanaokuja duniani kwa kweli ni wajibu wa sisi wazazi kuwawekea misingi bora. Tuwawekee misingi bora ya elimu, misingi ya kujitegemea na misingi ya kiroho. Kwa hiyo sisi tunataka ku attack problem za kijamii kwa njia ya elimu na kwa njia ya uinjilisti, kueneza neno la Mungu.